Waende wakiharahara kwa barabara, na kama uko na magari waende wakisimama kando, wana harahara kwa viti zao. Ukatembea mbele katue mala maendee na kuondothea ngewa sya mbee na muno na mbee ni wamanengie mbesa abasavoti oituwa.
Mayo mayo mama yangu we.
Wahare waende wakiharahara kwa barabara, na kama
Oi, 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 oi. Wakiharahara. By the way, ukipata kama uko na maadui wale, ukipata kama uko na maadui wale, waombee wale, wale, wale barabarani kila mahali.
uko na magari waende wakisimama.
Hello, mpendwa mtazamaji, hii mambo imekuwa magumu. Yaani unaweza ukaombea maadui wako popote pale mahali wako wafanye nini? Wale wakitembea wale. Yaani hii Biblia ilituambia ombea adui yako aishi siku mingi, lakini hiki ambacho kinaendelea hapa kwa huyu mtu ambaye anaitwa Ndeke wamo
Ndeke ya muthanga.
Muthanga, hii nayo imeenda, hii nayo imeenda. Manake yeye amegeuza ile maombi ya kusema ombea adui yako aishi siku mingi, anaombea maadui wale barabarani, wale wanapotembea na kuenda mahali popote pale wale.
Wahare. Wahare. Wahare.
Hey! Unajua nini kimefanyika? Unajua kuna nini kimefanyika? Kuna mtu huko anaweza kuwa amekaa anajiuliza, hey, Amanya, kwani mbona mnasema eti maadui wale? Ni nini kimefanyika? Takia.
Yeah, kuna huyu mwimbaji mkubwa Ukambani anajulikana kama Ndeke ya Muthanga. So huyu mwimbaji ako na mansion huu mwezi wa tatu na
Manson ni kufungua nyumba. Ako na nyumba amejenga bonge la nyumba, anaenda kufungua.
Yeah.
Hey,
Ukambani anajulikana yani ndio mwimbaji wa kwanza kujenga nyumba kubwa ya ghorofa.
we Ndeke ya Muthanga.
Sasa Ndeke ya Muthanga. Sasa akiwa ako na hiyo mansion, kulikuwa na yule chief guest wake mwenye alikuwa amemwalika.
Ehe.
Sasa kwa ile kumwalika, hapo katikati kukape ni kitu ambayo imemshtua sana.
Mambo ikaharibika.
Mambo ikaharibika.
Chief guest wake mwenye alikuwa akuje kumfanyia hiyo sherehe yake ipambe, akafanywa nini?
Akashikwa akiwa huko US.
Akashikwa, akafungwa. Hey.
Alikuwa ameshikwa juu ya sexual harassment.
Imagine
Sexual harassment imetuma afungwe.
afungwe. Oi, sasa Ndeke ya Muthanga amekuwa akilia akisema, jameni, mimi sasa nafanya namna gani?
Sasa ameenda hata mlimani, anaenda anapiga magoti vizuri, anainua mikono anasema, Mungu waliomshika na wanaomwongea vibaya wahare.
Na wale watu waliomshika waliofanya chief guest wake wafanya nini?
Wahare aliowasaidia wahare.
Hey!
Sasa mchango umeonekana umefanyika mkubwa Ukambani, ambayo umeweza kufikisha 9 million ili kwenda kumtoa Abedi Katue ama Abednego Katue huko prison.
Kwa gereza. Lakini kile kitu ambacho kimenichekesha, huyu ambaye anaombea watu akiwaambia wale wenye walishika huyu chief guest wake wale.
Wahare
Imagine ni mwimbaji, tena sio mwimbaji wa nyimbo za sijui wapi, ni mwimbaji wa nyimbo za gospel.
ni mwimbaji wa gospel ama nyimbo za Injili.
Hey! Hicho ndicho kimenishangaza, najiuliza anasomanga Biblia vipi? Maana tunaambiwa adui wako mpende na adui wako umuombee, lakini sasa yeye
Aishi anatufunza kuombea maadui wahare. Hata mimi nimeshikwa na mshtuko mkubwa, yani nimeangalia hii video peke yangu, yani nimecheka, sijui nimwambie hapo umekosa ama nicheke. Lakini sasa kuombea maadui, yani ako serious. Hata mwenye alikuwa amempeleka mlimani amesonga kando, akatoka kwa kamera, akaona maybe naye ataanza kuhara.
akashangaa hii mambo gani? Na maybe hivyo
Ameona maybe naye ataanza kuhara. Sasa ameonekana amesongea kwa kando, amwache kama yani
akiombea maadui tena ameinua mikono yote juu. Warai, mimi nakumwekea hapa. By the way, hiyo video nakuwekea hapa uweze kuangalia vile anaomba akiambia wale wenye walishika huyo chief guest wake wale waliofanya sijui nini, wale wenye wanasuia mkutano wake ambaye ameuandaa mwezi huu wa tatu wa kufungua nyumba wafanye nini?
Wahare.
Yaani ni kuhara.
Lakini mimi nimestuka juu yeye ameomba wahare na yeye maybe hajajua nini kimefanyika. So ukiangalia hapa ni sexual harassment ambayo huyo mtu amepatikana nao, that's why amekuwa arrested, lakini yeye hajafuatilia. So mtu ani amekosa. Sasa kama umekosa, Wewe ni wewe unafaa uombe msamaha ama wale watu wamesema umefanya vibaya na wafanye waombee wahare. Acha wewe ni wewe adui, so wale wamecheka si maadui, wamecheka ujinga yako umefanya.
Imagine. Lakini huyu jamaa, huyu Ndeke wa Muthanga huyu anakuanga Mkristo kamili.
Ama aibu umeenda kupeleka. Sasa unajua watu wa gospel huwezi sema kama wako Christian ama nini. Huyu mtu amekuwa si mara yake ya kwanza, imagine hata mbali na maombi amekuwa akionekana kwa mtandao anatusi waimbaji wengine kwa matusi mbaya. So last month alikuwa amesema yeye ameacha matusi, ameamua kuendanisha na Mungu. Sasa nashangaa hapa eti hare. Sasa nashangaa maadui gani tena?
Lakini ndio manake siku zote Waswahili walisema tabia ni kama ngozi, sio rahisi kuing'oa.
Ehe. Ehe.
Kama tabia yako ni ya matusi, bado utakuwa wewe ni matusi.
Niyo. Ehe.
Hata kukinyesha nini, wewe ni matusi mwili mzima. Kama huyu Ndeke wa Muthanga, hakuna siku atabadilika. Maana yeye kama kutoka nyuma ameonekana matusi kwa wanamuziki wenzake, matusi tena ile matusi kubwa kubwa.
Alafu akienda mahali ma crusade, kiuno anatingisha.
Hiyo kiuno yani anaweza yani mpaka unadhani hiyo kiuno ni kama anaikata inatingisa, alafu tena anairudiza.
Acha kwa wale hamjui Ndeke ya Muthanga, muende kwa YouTube musearch Ndeke ya Muthanga, mtaona mbele zile nyimbo ameimba, mtamuona vizuri.
Hata tunawawekea hiyo video yake hapa, mnaangalia, mtaangalia Ndeke ya Muthanga hapa hapa hapa. Hey.
Mtapata story yake hapo.
We, imeharibu.
Lakini ameharibu, ameharibu Ukambani kabisa, ameharibu.
Anyway, by the way, tunawaalika nyinyi wote, kama umeangalia hii video umefurahia, usikose kusubscribe kwenye hii YouTube channel. Hapa ndio tunasema ni Our Faith Media, na hapa ndio unapata kila kitu ambacho kina trend huko nje, unakipata hapa.
Nyumbani.
And this is the only media that you can trust.
Yeah.
God bless you. Muwe
Lakini msiende kuombea watu wahare, waombeni waishi.
kuara hapana. Ombea mtu aishi bwana. Hata ndio Mungu atakubariki.
Sasa huyo
Ukiombea watu wahare barabarani, wahare wakipanda wakienda, kuhara.
aki mimi nimestuka. Eti watu wafanye nini?
Wahare. Lakini kuna maombi mengine hata ukiomba hayapiti kichwa chako kwenda juu. Hayaendi.
Hata Mungu mwenyewe si amecheka kama mimi. Mungu amecheka hapo. Hata yeye akisikia mambo anashindwa, huyu mtu ni mimi niliumba, huyu anaongea hivi. Ai, na mimi nimemsamea yote hivi.
Mungu anaangalia hivi mpaka anakuonea huruma. Imagine.
Alafu anaitanishwa na mimi, mwimbaji wa gospel.
Lakini ndio maanake tunaambiwa Mungu aliona ni vyema abaki na zile vitu zake za muhimu kama mvua, jua, siwe ni zake.
Hey. Ehe, ni kweli.
Sasa niambie, huyu Ndeke wa Muthanga angekuwa yeye ndiye amepewa, sasa yeye ndiye ako na mamlaka ya kunyeshesha mvua katika sehemu ya Ukambani.
Hey. Ama angechaguliwa president wa leo, unadhani Kenya ingepumua?
Hakuna mtu angepumua.
Ay. Yaani ile uchungu ameenda kuomba nayo pale, ina maana angeshika wale watu angewararua vibaya.
Na ako serious vibaya mno.
Hey, ameongea hata mwenye alikuwa naye ametoroka, hata anashindwa.
Anyway, hataki kuongea mingi, angalia akiomba hapa na usiende mbali. Ndeke wa Muthanga, kila mtu akipita pita kuhara kuhara. Hey!
Ati Mungu wahare, aki nimestuka. Mikono iko juu, anasema wafanye nini? Wahare.
Wahare.
Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Mungu, nasema ni asante Mungu. Kayula wandenze ndienda kuwawa naga kuwawa. Ngayula wanengie sitwa, ngaila sunga maana kwa. Nena sinengere mbele sao kwa masho ni matekembu. Ye! Hena kwira Yesu. Ukatethia mbendi katwe. Nala maendee na kuothothea ngewa cia mbeni na kuwa mutho. Na mbeni ni wamanengie mbesa abasaboti moituwa. Moara ware. Waende wakiarara kwa barabara. Na kama uko na magari waende wakisimama kando wana arara kwa viti zao. Because Mungu, this is not a fair. Na kama kuna wale wenye hawakusapotiwa hata kama ni wapi na Mbendi na wanamuombea mema, naomba ukawabariki na ukawaonyeshe mvua ya baraka. Mungu, ni makosa kuona watu ambao Ambendi alisimama na wao ndio wanampost, ndio wanapigia watu wa posti Ambendi Katue wakisherekea, na Ambendi aliwapea pesa. Wahare mara ya kwanza, wahare mara ya pili, wahare mara ya tatu, waende wakiara mara ya saba, mara ya nne, waende wakiarara mara ya tano, waende wakiara mara ya sita, mara ya saba wale.
Waenda wakiarara kwa jina la Yesu. Yaani makaenda ametuwite syĩtwanĩ ya Yesu. Mpaka mbendi iloka post asie, "Now I'm free in the mighty name of Jesus." Mungu, simama na huyo mtoto wa Ukambani katika jina la Yesu. Nimeomba, nimeamini.
Ndeke. Wa mbolika mboya.